Ndugu zangu, ogopa sana, naomba sana Mungu asikupe ndugu mwenye roho mbaya, ndugu wa damu, ndugu toka nitoke, ndugu mlioachiana ziwa. Muombe sana Mungu katika ndugu zako usipate ndugu mwenye roho mbaya, kwa sababu yupo tayari kwa kukuangamiza wewe. Hivi mtu wa namna hii atashindwa kwenda kwa mchawi, mtoto wa fulani nataka adhurike? Atashindwa? Mtu wa namna hii atashindwa kwenda kwa mganga na kulipeleka jina lako? Atashindwa? Kwa sababu tu umefanikiwa, kwa sababu tu umepata kigari, umepata kazi, umepata ndoa, umepata mtoto, umepata kibanda, umepata kiwa, atashindwa kukufanyia ubaya huo? Katika ndugu zako 10 wanaokutakia mema pengine wawili, ngozi hii hii, yani hii nyeusi nje mpaka kwenye moyo, wanaotaka wewe uendelee, ufanikiwe, upate, wanaweza wakawa wawili au watatu. Wengine wote wanakuchekea hapa, kikupongeza wanakupongeza hapa, wakikaa pembeni wanakuteta, kishereheka wanashereheka hapa, wakikaa pembeni wanakuteta. Ndiyo ndugu tuliokuwa nao. Usiwachukie, usiwatenge. Mtume na Uislamu haufundishi hivyo, lakini tukae nao kwa tahadhari. Macho yako yawe kama antena, jicho moja huku, jicho